Still on that story, and a section of Luhya leaders are asking President William Ruto to address the high cost of living that is making life difficult for Kenyans. Former Defense CS Eugene Wamalwa, who is also the DAP-K party leader, say the many taxes imposed by government has made lives unbearable for Kenyans and hence the need to remove some of them. Wamalwa, together with some MPs, was speaking in Bungoma town during the launch of grassroots recruitment drive, where they also received some defectors.
Zakayo ni mtu aliumiza watu kwa ushuru, na leo nataka niwaambie, Zakayo amesema alikataa Bomas, hawezi shukisha ushuru. Hiyo ndio sababu mimi nilikataa kuweka sahihi huo mkataba wa Bomas. Tulisema hatuwezi weka viti kwa Prime Cabinet Secretary, tupee Bwana Mudavadi ofisi kubwa, tupeane kwa ofisi ya upinzani Raila ama Wamalwa ama Kalonzo, tupee wabunge kina mama viti zaidi, tupeane kwa MCAs wetu Ward Fund, tupeane CDF na tusahau mwananchi wa chini. Leo nataka niwaambie vile Zakayo alikataa Bomas, nia yake sio kupunguza ushuru, ni kuongeza nini? Ushuru.
Huyu Zakayo wetu wa Kenya amekuwa wapi? Basi naambia Zakayo wa Kenya mambo ni matatu. Ya kwanza, ashukishe bei ya bidhaa iwe kwa wapi? Hiyo ni ya ngapi? Akishindwa ya kwanza, yeye mwenyewe ashuke wapi? Halo? Ashukishe bei ya bidhaa chini. Akishindwa hiyo, yeye mwenyewe afanye nini? Akishindwa kushuka chini, sisi wananchi kutumia power saw tutakata miti aanguke chini.
Ile imefanya nimeingia katika chama ya DAP. Sababu kuu ni kuwa chama ya DAP inasimama na ule mtu maskini, inasimama na ule mtu hana chochote. Ni chama ambayo inatetea wale watu hawana chochote. Na mimi nataka wale watu maskini, wale watu hoihoi, wale watu hawakula Christmas mzuri, wale watu hawajui jioni watakula nini, wale mko na Fuliza, wale mko na M-Shwari, nataka nyinyi wote msimame na chama ya DAP.